Na kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi, bado anazidi kuandika jumbe mbalimbali. Kiukweli huyu jamaa bwana, leo ameamua kuliteka soko, ameamua kuiteka mitandao, ameamua kuzungumza bwana. Harmonize anasema huu ni ujumbe mwingine jamani, ukiachilia mbali na nilizokuletea na ujumbe wa mwisho ambao nimekuletea, anasema kwamba mimi ni binadamu, nina hisia, nakosea, umaarufu huwezi futa ubinadamu nilionao. Jeshi Baharesa Tembo Teacher Konde Boy sijui Harmonize anasema, lakini moyo usipokuwa na amani najiona ni kama kakarajabu tu. Come back, I'm going crazy, sijui hata nachoandika ni nini mama. So alikuwa anajaribu kumwandikia Kajala na kwa kuomba msamaha ili Kajala aweze kumsamehe na kurudiana tena, lakini ndo hivyo, Kajala bado yuko busy, yuko kimya. Harmonize anasema
Chelewa, ona wengine wanamponda na mwita bibi.
wenda mjini nilichelewa, mbona wengine wanamuita bibi.
Ilianza kumuona mapema
Nilianza kumuona mapema sana
enzi za mabanda ya sinema,
enzi za mabanda ya sinema nikiwa kwetu Chitoholi kule ndani ndani.
alikuwaga ni rafiki na Wema.
Kipindi hicho ni rafiki yake Wema,
She's so cute.
and she was so cute.
Acha wanione mshamba
So wacha wanione mshamba nalilia mapenzi,
tu, tutawezi kulipigia
kwa sababu tutawezi kulipigia honi,
honi, umri nao ni namba
na wanaosema kuhusu umri basi wajue ni namba tu.
tu, kinacho nyuma najifanya.
Maana kinachoniuma ni kwamba kila ninachokifanya anajifanya haoni. Harmonize anasema yes. Ujumbe mwingine sasa huu anasema huyu ndio mimi, na umaarufu hauwezi nibadilisha na hauwezi nifanya nisiwe mimi, eti niumie nisionyeshe hisia zangu. No, no, no. Anasema nikiwa na furaha naonesha, nikiumia pia naonesha. Rudi mama, kabla hawajajua tabia zangu zingine. Harmonize anasema kwamba hawezi kukaa kimya eti kulinda brand yake, which is a brand. Harmonize anasema eti msanii mkubwa Mavi. Harmonize ana mambo. Anasema eti mnaniita msanii mkubwa, huyo msanii mkubwa Mavi, eti niteseke kisa msanii mkubwa, eti nalinda brand yangu. So anasema kwamba yes, huyu ndio mimi, huwezi kunibadilisha. Anasema ni hauwezi nifanya nisiwe mimi. Umaarufu huwezi kunibadilisha, eti niumie nisionyeshe hisia zangu. No, no, no. Nikiwa na furaha naonesha, nikiumia pia naonesha. Rudi mama kabla hawajajua tabia zangu zingine. Baada ya Harmonize kusema hivyo, comment za watu ni nyingi. So manake Kajala akiendelea kuwa mbali na Harmonize, tutajua tabia nyingi sana za Harmonize, ndio kitu ambacho anakimaanisha, sio? Ya, tutajua Harmonize kumbe ni mtu wa aina gani. So anamwambia kwamba Kajala mama, na kwamba urudi kabla hawajajua watu tabia zangu nyingine. Kwa sababu kwamba samahani, nina swali, kwani Harmonize magotini pia hizo ni tattoo? Aongea sana kwamba tabia zingine zipi brother, mbona unataka tuanze kukuogopa? Huyu hapa mwingine anasema kwamba nitakuwa sio shabiki yake sasa. Kwa sababu kwamba mimi na hakika Kajala popote alipo anacheka ise. Huyu jamaa ana comedy nyingi sana. Mwingine anasema kwamba ila brother unaniangusha sana ise, wanuma gatuko hivyo unakuwa kama mwanamke. Sasa kwamba Kajala akikubali ndo nitaelewa kwa nini kuna neno linasema mtu mzima hovyo. Yaani hizi ndo zinazomkatisha tamaa Kajala. Hata kama akitaka kurudi, yani akikutana na watu kama hawa, Kajala ukirudi utakuwa mpumbavu sana, utakuwa mjinga sana. Yaani hizi ndo zinazomkatisha tamaa Kajala. Lakini watu kama wangekuwa wanaenda hivi straight, wanaungana na Harmonize, basi nadhani Kajala tayari angekuwa amesharainisha moyo. Lakini sasa hivi watu bado wanaonekana wana kumbukumbu, yani kwa matukio yote ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma. Kajala na Harmonize, yani matukio yote wanazo kumbukumbu. Kwa hiyo Yani kumbe watu bado hawajasahau kile kitu ambacho kilitokea. Kwa maana yake Kajala sasa atakaporudi, basi kuna baadhi ya watu watamuona kama kabugi sana. Kwa sababu kwamba vitu vingine tuwe serious kidogo jamani. Kwa hiyo mzungu kaenda wapi? Huyu jamaa hana nguvu za kiume, ndio maana anaachwa kila siku. Mwanamke hawezi ishi na mwanaume mwenzie. Mwanamke hawezi kuishi na mwanamke mwenzie mwenye jinsia tofauti. Bora I say, haya bwana, ana nguvu za kiume kivipi sasa? Wakati Brianna alisema wameachana kwa sababu ya kutofautiana kwa matamanio ya kila mmoja. Harmonize akawa na interest zake na huyu pia na interest zake, kwa hiyo wakashindwana hapo. Sasa kwamba mara hupendi kujionesha, mara wajionesha, ngoja nitazame tu mtu mzima kisoda. Kwa sababu kwamba nyie sasa anamfokea nani? Eti dada Frida kataa tuzijue hizo tabia zingine. Kwamba nyie sasa namfokea nani? Dada Frida kataa bwana, ili tuzijue hizo tabia zingine. Kwa sababu kwamba usirudi bwana, tuzijue tabia zake zingine. Kumjia sasa kwamba tutamuua huyo mtu. Kwa sababu kwamba kaka Rajabu bwana. Kwa sababu kwamba kama ndo hivi unavyomuomba msamaha hawezi kurudi, hebu jaribu kuwa serious kidogo. Kwa sababu kwamba tabia zako tunazijua zote, wewe endelea kupiga zako punyeto tu. Hey. Umejia sasa kwamba anaitwa Baba Jaden, mambo ya dogo yashapita ise. Okay, kwa sababu kwamba yani hili jamaa bwana punguani kweli. Kwa hiyo unataka kumuonesha nani kwamba wewe ndio unajua kupenda ama wewe ndo wa kwanza kupenda? Huu ni ujinga, tena ujinga sana. Fanya mambo yako kimya kimya, kwani upajui kwake. Yeah. Watu na makasiriko jamani. Watu wanasema kwamba approach ambayo ametumia Harmonize si ya kiungwana kwa sababu anapajua kwake Kajala. So, sasa kwa nini hajaenda kule kumuomba msamaha mpaka aje aposti Instagram? Kwa hiyo wanaona kama ni anamfezesha, anamzalilisha kwa sababu watu wanafahamu waliopitia yote. Kwa hiyo maana yake anapokuja kuombea huku Kajala anaweza akachukulia kama huyu hapa mtu labda anatafuta tu kiki kupitia mimi na nini, unajua zile. Kuna mambo kama hayo. Kuna mambo kama hayo. Kwa sababu kwamba alafu alisemaga kwamba hataki tena mademu wa kibongo kozi wanatumiwa na maadui zake. Vipi tena? Kwa sababu kwamba kashasema kuwa hamna mapenzi na mastaa ni kuibiana tu nyota. Sasa najiuliza hii imekaaje hii? Hamna jamani, mapenzi kuna kusema hivyo lakini ukaja kupenda pia, au sio? Ukashindwa kufanya chochote. Na ushaga sema kauli kama hiyo, lakini si mbaya.